Matiangi, Fred Matiangi leo ameongea kama mwanaume.
Mwambie sikapeni kama oka. Eh.
Leo ameitwa lunch.
Eh.
Right? Na mtu anaitwa nani? Akina Kalonzo.
Ile githeri ya mandondo ile nilikuwa nasema jana.
Sasa Fred ameongea speech yake, one of the best speeches I've had. He has said that in this country
Za media anajua.
Eh.
there's a lot of nonsense going on.
True.
Yes.
We have lies after lies.
It's true.
So lies number one, after corona alisema kuna pandemic of lies. Na ilikanyaga lies after lies.
Ni ukweli.
Wakenya wakasikia mambo ya wataka kusikia mpaka tukaona tunaenda mbinguni.
Bulldozer
Mbinguni.
Mbinguni. Kumbe Ruto alikuwa na season 1 ya lies.
masikio kubwa.
Sasa ameanza season 2.
Eh.
Kuna vile amepanga Netflix.
Ni Netflix.
Sasa amepanga lies after lies.
Lies.
Number one lies ni ile anasema Wakikuyu wanataka kuchukua government. So anataka Wakikuyu wapigwe vita na watu wote wa Kenya against Kikuyus.
Na kabila zingine.
Hiyo ni lies za Ruto. Mkiziona mahali mkiambiwa Ruto ni Gachagua ni mkabila, racist, hiyo ni uongo.
Eh. Eh. Ni saini ya uoga. Ah, kana uoga. Ni uoga.
Kila mtu Kenya ni mkabila.
Eh.
Kila mtu Kenya alizaliwa mahali.
Eh.
Na sisi kwetu tunasemanga
Nisalimie, nisalimie.
Eh.
lazima ukitoka kwako nje, anza kufagia kwako nje.
Eh. Eh.
Na kila mtu ako na haki ya kutengeneza kwake.
Eh, kweli. Eh.
Kujenga nyumba yake.
Lazima utengeneze nyumba yako.
Kabla ufagie kwa jirani.
Saa hii William Ruto aliface a very serious opposition from Isaac Ruto.
Eh. Eh. Eh.
He made sure he crushed
Na akampea kazi.
Isaac Ruto. Do you know why?
Eh. Eh.
Because he wanted to put his house in order.
Order.
So ukiona Gachagua anaweka house yake in order, that's okay.
Eh.
There's no problem.
Eh.
Ukiona Matiangi anaweka Wakisii pamoja in order, that is okay.
Mm.
Kalonzo akiweka nini familia yake in order, that is very
Mm.
Okay.
okay. Are we together?
Mm.
At the end of the day, all of us were Kenyans. Today, Harambee Stars lost.
Mm.
And we lost as Kenyans.
Ala.
When we win, we win as Kenyans.
Mm.
When Faith huyu anakimbia Kipyegon
Kipyegon.
Mm.
anakimbia akishinda, we cry and we are so happy as Kenyans.
Mm. Lakini ana shida kwa Wakale.
Sasa hii ujinga ngine ya kutuambia hapa kuna Mkale, kuna Mkikuyu, kuna Mkisii, hiyo iishe hii Kenya.
Mm. Mm.
Na hao ni bloggers ambao wanatumiwa pesa kila mwezi na hii government ndio wanadanganya Wakenya kuna ukabila Kenya.
Lakini
Otherwise hakuna ukabila Kenya. However, kuna ujinga inaendelea kwa government.
Hiyo ni ingine.
Niulize, hiyo ujinga ni Mkikuyu akitolewa,
Mkale anaingiza. Si ni kama Faith Kipyegon ndio vile amefandiwa kukimbia.
wacha nimalize, wacha nimalize.
Na si ya Winfred.
Kazi ikipatikana
Mm.
Bulldozer.
Mm.
is either Jaluo ama Akale.
Mm.
Why?
Kipumeno. Mm.
Faith mliona jana, hiyo ilikuwa ni position nzuri sana.
Mm.
Faith aliwekwa hapo na rafiki ya Raila Makau akawekwa hapo.
Mm.
Sasa hii ni government ya urafiki na ukabila fulani ya ujinga.
Na ujabazi.
Au jambas.
Yes, so we are resisting anything called tribalism and the negative effects of tribalism. But put your house in order.
Tribalism.
Mbona hawakupenda Harrison Obara ama Cliff Obeto? Ni mheshimiwa.
Number two, Fred Matiangi alisema hivi, sikiza kwanza.
Mm. Mm.
Fred Okengo Matiangi amedeclare leo that government is making wrong decisions in everything.